Na watahadharisha timu yangu ya zamani Simba, wasiende kwa kujiamini. Pale walipokuwa wamecheza wameishia, waongeze kidogo kama kweli wanataka kushinda, waongeze ili waweze kupambana, sababu wenyewe wanatafuta rekodi, wenzao wana rekodi. Umeona, yeye hana hiyo kitu, anaitafuta ili avunje huo uteja, mwenzie anataka kuuendeleza, bado kwenye pressure anao yeye Simba pressure. Kwa hiyo mimi nampa tu tahadhari, ajaribu kutulia pale alipokuwa amecheza ameishia kwenye ligi, aongeze spidi kidogo. Ujue wengi wanasema mimi nimewafunga Yanga kuendelea mara tano mfululizo. Yaani mimi niko Simba, sio niko timu nyingine. Yaani ni Simba na Yanga. Sio leo nimetoka hapa nimeenda Mtibwa au nimeenda Prison au nimeenda Kagera. Yaani niko Simba na mwingine yuko Yanga. Nimeifunga mara 7 lakini wengi wanaandika mara 5.
Naam, tunaungana na mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club Gabriel Immanuel Mwakyusa ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambaye amecheza ndani ya klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa akichezea nafasi ya ushambuliaji. Nataka tufahamu kuhusiana na kile kitu ambacho watu wengi wanataka kukifahamu. Dabi ni wengi wanazungumza kwamba dabi, mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli mengi ni Omar Kigani ama Omar Hussein, lakini nataka tufahamu kuhusiana na wachezaji wengine. Emmanuel Gabriel Mwakyusa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza dabi nyingi sana. Na vipi kuhusiana na magoli mangapi ambayo alifunga katika dabi? Tunaungana moja kwa moja na Emmanuel Gabriel Mwakyusa, kama unanisikia hapo ulipo.
Nakusikia vizuri, habari ya saizi?
Safi, mambo yanakwendaje?
Mungu anasaidia.
E bwana, nataka tufahamu kuhusiana na Emmanuel Gabriel Mwakyusa na wachezaji wengine. Dabi ya Kariakoo, timu inapokutana, inasemekana mchezaji ambaye anaongoza kuwa na magoli mengi sana mpaka dakika hii ni Omari Hussein Kigani ambaye inasemekana magoli 6. Hebu tuambie kwa upande wako kama ni hivyo, kwa upande wako na magoli mangapi?
Ni kweli kama ana 9 ni kweli atakuwa anaongoza. Wala hilo halina kipingamizi.
Goli 6, goli 6 sio 9, goli 6 sio 9.
Japokuwa naam ana 6.
Ndio.
Kama ni 6 mimi nilikuwa nimepita. Ujue wengi wanasema mimi nimewafunga Yanga kuendelea mara 5 mfululizo. Yaani mimi niko Simba, sio niko timu nyingine. Yaani ni Simba na Yanga. Sio leo nimetoka hapa nimeenda Mtibwa au nimeenda Prison au nimeenda Kagera. Yaani niko Simba na mwingine yuko Yanga. Nimeifunga mara 7 lakini wengi wanaandika mara 5. Yaani hiyo ni mfululizo. Kama ni idadi ya goli ni goli nyingi, sababu mara mbili nimewapiga mbili mbili. Yaani hizo nakwambia kama ni magoli, nimeshafunga hata kama 10 na ngapi. Sababu mechi mbili nimefunga goli mbili mbili. Umeona? Yaani kama ni kuhesabu magoli basi Kigani anisikii.
Kwa hiyo wanaosema Omar Hussein Kigani ni mchezaji ambaye ana magoli mengi ya dabi, ina maana manake Emmanuel Gabriel Mwakyusa ni kama amemnyonya hivi, ana magoli mengi ya dabi inapokutana Simba na Yanga amefunga magoli mengi sana.
Sasa kwa hesabu zako tu za kawaida, haya. So anaandika nimewafunga Yanga mara 5 mfululizo.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa mara mbili nimefunga goli mbili mbili, ni goli ngapi?
4.
4. Haya, zinabaki mechi ngapi hapo? Si mechi tatu.
Ndio.
Mechi tatu kama ni goli moja moja zina goli ngapi? Jumla inakuwa ngapi?
Manake 7 hizo.
Si 7. Sasa hiyo 6 ya Kigeni ananipita wapi?
Kwa hiyo sasa hapo tuseme Emmanuel Gabriel Mwakyusa ndiye ambaye anaongoza kwa kufunga magoli mengi kwenye dabi.
Sina mpinzani na sio kufunga magoli mengi tu. Hata katika ya Simba na Yanga tofauti na kucheza kwingine, mimi ndio ninayeongoza.
Kwa hiyo sasa
Yaani Simba na Yanga anayeongoza kwa kuifunga timu ya pinzani mara nyingi ni mimi.
kwa rekodi hizo sasa Emmanuel Gabriel Mwakyusa ulishawahi kwenda TFF pengine ili kuweka mambo sawa, ili rekodi zako na hadhi yako ipewe heshima tofauti na watu wanavyoichukulia.
Sijaenda kama wewe timu ya taifa tu, bado wanasema Ngasa anaongoza na goli 12, hata 12 hizo. Kipindi cha Maximo tu nimefunga goli 7. Maximo tu miaka yake miwili. Umeona? Sasa hiyo miaka mingine ilikuwa na goli ngapi? Walikuwa haweki rekodi ni wenyewe matatizo yao, lakini sio kwa goli 12. Yaani Ngasa anaongoza na goli 12.
Ngasa anaongoza na magoli 25
Kwa yani hata hiyo ya timu ya taifa.
kwa timu ya taifa. Ndio.
Sasa Ngasa ilipata wapi wakati mimi nimecheza mechi nyingi kuliko Ngasa? Mechi nyingi sana. Yaani kule Rwanda nimeshakuwa mfungaji bora wa pili kwa goli nyingi na tumeshaenda zaidi ya mara 7. Umeona? Timu ya taifa tumechukua kombe la Tusker, mimi ndio nimefunga goli 2. Timu ya taifa tumecheza fainali na Kenya Kagame, nimepiga goli 2 fainali. Ni goli nyingi, sema hawaweki rekodi, na mimi naona haina haja tu. Lakini ninapouliza swali kama hili napenda kuongea ili wao wanajua na aibu wanapata.
Lakini Emmanuel Gabriel Mwakyusa, kama haki yako ipo, kwa nini unashindwa kuipambania? Kwa sababu heshima ni kitu kimuhimu sana ambacho kinaweza kupa hadhi katika maeneo tofauti.
Ni kweli kabisa, yani hata kama sasa hivi angeitwa huyo kiongozi anayehesabu anayefanya hiyo kitu, na ningemwita ningemwelezea mimi, sababu toka 2001 uzuri wake ni marehemu na Mzirai ndio alivyo, lakini Mkwasa yupo toka 2000, 2001, 2002, kocha timu ya taifa Mkwasa anajua tulivyoenda Rwanda, Kigali, nimefunga goli ngapi, nimefanya nini, anajua. Kwa hiyo haina hata kudanganya. Umeona? Ni kwamba ufuatiliaji wao sio, na hata kama waliandika sehemu anasahau vipi. Nimecheza timu ya taifa mechi ngapi? Ni mechi nyingi sana. Umeona?
Uoni?
Na sio hiyo tu, hata hii ya ligi yenyewe ni ile kusema tu, unaona tu utafanyaje, mtu anapenda kuongea.
Ndio.
Sasa goli 25 jamani. Yaani sinakuwa nachekesha sasa, nilikuwa ninahaja na vitu bati goli sasa kama goli 25 ana mtu anaongelea si miaka mitano mingapi?
Kwenye timu ya taifa.
Nimepita muda mrefu tu. Yaani kama 2001, yaani nimefunga zaidi ya goli 15. Sababu Rwanda kule nilikuwa mfungaji bora wa pili 2001, na ndio mara yangu ya kwanza. Tumecheza kule zaidi ya mara 4. Umeona? 2001 kipa alikuwa Manyika, kuna kina Mwansasu, kocha Bonifasi. Umeona?
Ndio.
Bado 2002 tumeenda Kigali, nimefunga goli nyingi, tumeingia Kagame Cup finali. Nimefunga na bado finali yenyewe tunacheza na Kenya tumefunga 3-2. Mimi ndio nimefunga hizo goli 2. Ni ile kwamba tu hawapendi kufuatilia, yani kuweka ukweli, kusema basi hata wakuite wakuulize, bwana ikoje mechi ambazo unazikumbuka umefanya 1 2 3. Lakini wanapenda kuongea kutokana na mtu anaenda wanaongea naye. Sasa mimi sipendi kuongea. Mimi kama hivi umeniuliza nakwambia, sababu siogopi chochote. Na ni kitu ambacho kiko wazi. Na ndio maana nimekwambia hata mechi zenyewe za Yanga hizo bado kuna mechi mbili magoli yangu yamekataliwa. Na ni goli za wazi.
Yamekataliwa au hajawekwa kwenye rekodi.
Yaani hayo yamekataliwa tu kwa mtu sababu zake. Sio unajua mechi zetu hizi sio kwenye rekodi. Na bado ukiacha hata kwenye rekodi wamesahau mbili. Unaona?
Kwa hiyo jumla ulikoitakiwa na goli 9.
Na najua hata vingi vijua, unajua hata kama nisha 2001 je nisha nyimwaga ufungaji bora.
Hiyo ilikuwaje hiyo?
Ni mambo mengi tu. Ukiacha ufungaji bora nisha nyimwa mipira ya kupiga hizi tatu tatu zaidi ya mara 3. Sasa ni kitu cha kushangaa kweli hicho shehe. Kama unafunga hatitiki, unatakiwa upewe mpira. Wanasema mipira ni michache, hatuna mipira. Tutakununulia, tutakupa, hawakupi, unafanya nini sasa?
Lakini Musa Hassan Mgosi akiwa Simba naye anadai kwamba alikuwa na magoli mengi sana kumshinda Omari Hussein Kigani.
Kwa hiyo sishangai
Pengine unakumbuka chochote kuhusiana na Mgosi naye
magoli gani? Magoli ya ufanyaji?
ya kufunga?
Yeye Simba, mechi za Simba na Yanga hajafunga akiwa Simba.
Ndio.
Yaani akiwa yuko labda JKT amefunga ndio anahesabiwa mara 5. Hajafunga goli nyingi.
Mgosi huyo.
Muite niwepo mimi awepo yeye. Na huyo Tija ni mwite. Alafu tuseme aliyefunga goli nyingi nani?
Yote katika yote, ulishai kumuona Mrisho Alfan Ngasa kutokana na heshima hiyo ya kuwa na magoli mengi timu ya taifa? Amekuwa akiitwa kwenye matukio mengi hata nje ya nchi, naenda kula posho za FIFA kafu. Wewe pengine ulistahili kupata hicho kitu ambacho anakipata mtu mwingine.
Yaani umeona nilipo mimi? Umeniona mimi nilipo ni kwa ajili wewe umenitafuta.
Ndio.
Lakini sijiwekei promote yoyote kusema nimefanya nini au natakiwa nifanye nini. Wewe ndio unajua mimi nimefanya nini. Yaani nakuapia na Mungu anasikia, hata yeyote aliyeandika Mrisho Ngasa hajanizidi goli timu ya taifa. Watafute rekodi zote hata zile ambazo hawazijui tu.
Watatu wanazozijua tu, hapo wahesabu magoli. Watafute ya Maximo tu kwanza wajue nina goli ngapi, alafu hizo zingine waache. Alafu utapata majibu. Sasa nitakuwa mwenda wazimu, nicheze miaka 19 timu ya taifa. Niwe nina goli chini ya 24, hata nilikuwa na bahati kwa ajili ya nini?
Sawa, hongera sana na hilo nitalifanyia kazi, na mwisho wa siku heshima itabidi irudi kwako kama ambavyo inatakiwa kukua, kama kweli unastahili kuwa hapo.
Haina shida. Yaani wewe fuatilia, sababu Mungu ndo anajua. Sifanyi promotion tu yoyote, ndio maana unakuwa unioni. Hivi wewe kweli mimi usinione nataka kwenda kugawa tuzo kwa kuwa siendi kwa watu kuwaomba au kuwaambia kitu. Umeona? Nilivyo ndivyo nilivyo.
Yote katika yote, sasa naelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Simba wakiwa na rekodi mbovu katika michezo 10, wakiwa wamefungwa michezo 5, suluhu michezo 4. Simba ameshinda mchezo mmoja katika michezo 10, na wewe ulicheza Simba pale kwa mafanikio makubwa sana. Unaionaje Simba hii inavyoenda kwenye dabi hii nyingine ambayo pia ukiachana rekodi za michezo 10, lakini michezo mitatu mfululizo wamefungwa na Yanga?
Ndio.
Unaionaje kama striker wa zamani wa Simba
Ni kweli dabi hii kidogo itakuwa nzuri na ngumu. Shida iko sehemu moja. Mwanzo ilikuwa inaonekana kabisa ni Simba ni timu dhaifu, Yanga iko vizuri. Lakini kwa kadri siku zilivyoenda, tumekaa kuangalia, tumeona Simba kuna mabadiliko yametokea. Wameonekana wanacheza vizuri na kuna asilimia kubwa ambayo inatia moyo. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hii dabi itakuwa nzuri na ngumu. Lakini nawatahadharisha timu yangu ya zamani Simba, wasiende kwa kujiamini. Pale walipokuwa wamecheza wameishia, waongeze kidogo kama kweli wanataka kushinda. Waongeze ili waweze kupambana, sababu wenyewe wanatafuta rekodi, wenzao wana rekodi. Umeona, yeye hana hiyo kitu, anaitafuta ili avunje huo uteja, mwenzie anataka kuuendeleza, bado kwenye pressure anao yeye Simba pressure. Kwa hiyo mimi nampa tu tahadhari, ajaribu kutulia pale alipokuwa amecheza ameishia kwenye ligi, aongeze spidi kidogo.
na uzuri wake?
Na yani wakicheza chini ya 80% kwa mmoja mmoja watapata shida, lakini kila mtu akijitoa angalau kwa 80%, naamini matokeo watapata.
Ndio
Japokuwa na wakati mgumu sana. Unajua unapokuwa umefungwa mara nyingi na mwenzio na hizi mechi unakuwa na wasiwasi, lakini naamini kwa confidence waliokuwa nayo, wakiongeza kujitoa tu watapata kile wanachokitaka.
umezungumzia kujiamini, kwa maana kitaalam kwa sisi ambao tumepitia pia katika ukocha na wewe pia ni kocha, unazungumzia maana yake wasifunguke sana mbele ya Yanga, angalau kuheshimu ni kuweka ulinzi, wasiwaruhusu sana Yanga kupishana nao, kwa maana jinsi ambavyo mimi nimekuelewa.
Ni kweli kabisa, yani wasitake kupishana kwa 100% kana kwamba yani wenyewe na Yanga wako sawa. Umeona? Kiukweli, kiuhalisia bado Yanga ana advantage kubwa hata kimmoja mmoja. Kwa hiyo ndio maana nikasemaje, yani asijiamini sana kupita kiasi, acheze kama anavyocheza, akiongeza tu kila mmoja wapo akicheza kwa 80%, naamini mechi itakuwa nzuri na watapata matokeo. Lakini ikiwa chini ya hivyo, tunaweza tukaongelea mengine.
Wanasema
Kikubwa anatakiwa watulie.
kwamba Yanga ni watu wazima kidogo, spidi zikawa sio kama ya Simba ambao wana damu changa. Unaiona kabisa hiyo hali ambayo watu wanazungumza.
Kwani labda mimi ningeuliza kitu kimoja. Huo ukongwe, uzee, ujana unasaidia. Kwa hiyo unajua unapokuwa mzee unakuwa na akili nyingi sana. Unapokuwa kijana unatakiwa ufundisha mambo mengi sana. Ndio maana tunawafundisha. Pamoja na spidi yenu, inatakiwa mtulie. Unaweza ukaenda kwa spidi ukawa umeenda pupa, ukaja kupotea. Umeona, tukaanza kukaa tena huku tunaanza misononeko mingi, maneno mengi, kimekuwa hiki, kimekuwa kile. Simba ni kweli kabisa wana wachezaji wengi vijana, damu changa. Kinachotakiwa pale ni utulivu tu.
Unayaona magoli mangapi yanaweza yakaingia kwenye nyavu katika mchezo huo, kutokana na jinsi ambavyo unaona quality ya Yanga na quality ya Simba?
Hii mechi sababu najua kila mtu anajiona yeye ni mwamba, zinaweza ikafika goli 3 au 4 mechi nzima.
3-4.
3 au 4. Yaani inaweza ikawa 2-1, 3-1, lakini 2-1 bila siioni.
Sasa
Umeona? Sijui kwenye 2 bila, lakini yaani naona unajua kila mtu anajiona saizi yuko sawa. Hata ambaye mwanzo tulikuwa tunamfikiria hayuko vizuri.
Lakini zaidi yuko vizuri. Sasa unajua ukishajua uko vizuri, unataka umuonyeshe mwenzio. Unaweza ukafunguka haraka ikawa aibu, ukapata wewe au ukakosa wewe. Lakini sioni kama kuna 1-0.
Emmanuel Gabriel Mwakyusa, kwa uzoefu wako unaziona 2-1, 3-1, hizo 3-1, 2-1 zinakuwa hizo nyingi zinakuwa upande gani?
Upande wote unataka kufanya makosa.
Yanga wanajiamini sana, jiona kama ndo wana timu bora. Inawezekana ikabadilika kwa uzoefu wako kutokana na timu ambayo inaonekana ni bora ikapata wakati mgumu.
Chochote kwenye mpira kinatokea, lolote linawezekana. Anaweza kawa bora akafungwa, lakini kiubora ni kweli yuko bora.
Hizi dabi mara nyingi Gabriel huwa zinapelekea matatizo kwa yule ambaye ataonekana jumba bovu linamwangukia, pengine amefungisha au amesababisha kwa namna yoyote ile matokeo yakawa mabaya upande wa timu hiyo. Uzoefu wako kama unakumbuka chochote kuhusiana na dabi ambayo iliwahi kumsababishia mchezaji yoyote, pengine hata kama alikuwa ni mchezaji mzuri, lakini siku hiyo siku yake kazini haikuwa nzuri na mwisho wa siku akajikuta kwenye matatizo makubwa na vilabu vikubwa. Unakumbuka chochote?
Yaani ni wengi sana, umeona? Yaani sio kumnani tu, unajua hata kipindi cha mfungo kile wanasema jamani, tunaomba hizi dabi mtu asifunge, umeona? Utalipizia mbele, umeona? Mtu anafunga, matokeo yake anashindwa kucheza, anasikia kabisa ni labda tumeshinda, lakini kaperform vibaya, mtu wameshaachwa zaidi ya wachezaji wawili, mtu anatolewa kabisa sababu hiyo. Sasa itokee wewe umefungisha, ni wengi sana wamekutwa, siwezi kuwataja. Mtu anajua amefanya kitu fulani na ametolewa. Nao wajua mimi kwa macho yangu ni zaidi ya watatu, lakini mchezaji mmoja alikuwa ni mzuri na alikuwa ni kapteni wetu. Yeye tatizo kubwa alikuwa ni kwa ajili ya kufunga. Umeona? Aliambiwa bwana usifunge hii mechi,
Yaani kwa maana ibada ya kufunga,
ibada ya kufunga yeye.
Ndio.
Mechi ilikuwa inacheza saa 10, akaambiwa jua ni kali na hii mechi ni ngumu, ni crucial, usijali utalipizia tu hiyo, usifunge. Yeye aliitika, lakini akafunga na mechi ilimshinda kweli, na ndio alikuwa ategemea kwenye kiungo. Umeona? Baadaye walimwacha, yani wala bila hata sababu. Umeona?
Kwa sababu Emmanuel umemsifia kwamba alikuwa ni mchezaji mzuri, bila shaka itakuwa ni nzuri pia fundisho hata kwa wachezaji wengine, hata ukimtaja tu. Sio kwa ubaya.
Yani sio mbaya, sababu alikuwa ni Asman Jumapili Chama. Ni wa muda kidogo.
Ndio.
Kipindi sisi tunaingia wenyewe ndio alikuwa mafadha wetu. Umeona? Tatizo lilimpata kwa ajili ya kufunga. Na wewe mwenyewe unamjua, sasa yani tulikuwa tunaweza kumuita Paul Scholes kwa jinsi alivyokuwa anacheza yeye.
Ndio.
Alikuwa ni hatari sana, kiungo hatari sana. Anapiga, anakaba, anapiga pasi, anasambaza upendo. Lakini hizi timu hazina hiyo. Umeona?
Na pengine sasa ukiziangalia hizi timu mbili Simba na Yanga zinapokutana, endapo kama Simba kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi kama atashinda mbele ya Yanga, unaiona Simba ambayo inaenda kuimarika zaidi kutokana na kwamba inaenda kuwa na confidence zaidi, na Yanga kwenda kudhoofika kutokana na kwamba sasa tena kujitathmini na kuanza kulaumiana zaidi, ambapo pengine hata uongozi unaweza ukayumbishwa na baadhi kutokana na matokeo hayo.
Ndio. Ndio. Kwa Simba wakipata matokeo kwenye hii mechi watajenga confidence ya maana sana ambayo nafikiri hata kwenye siku za usoni inaweza ikawasumbua Yanga. Kikubwa Yanga kwa Yanga haitamwathiri sana, sababu ataona hii labda imetokea bahati mbaya. Akija kupigwa ya pili tena ndio itakuja kuwa tatizo. Lakini ikitokea mwendelezo umeendelea, itakuwa mbaya sana kwa Simba. Japokuwa mimi kwa mwaka huu mimi siwalaumu kwa chochote. Kwanza matarajio yangu wameyavuka nilipokuwa nimewatarajia. Mimi mwaka huu sijawekea kuchukua ubingwa Simba. Mimi nimewawekea kuanzia mwakani ndio mwaka ambao Simba wanaanza kufuatilia ubingwa kwa lazima. Yaani kwa kupigwa, kwa kusema, kwa kupuliza. Kwa mwaka huu sikuwawekea, na hata wakikosa sitawalaumu. Sababu timu ni mpya, japo wameweza kuungana kwa mapema sana kuliko tulivyotarajia. Ila kuanzia mwakani no excuse.
Lakini Simba ambayo umesema imeungana, kwa hiyo sasa kama itafungwa itakuwa ni mara 4 mfululizo nafungwa. Uongozi wa Simba unaonekana upo kwenye mtego. Unafikiri kutakuwa na usalama endapo Simba ikifungwa? Inawezekana Simba sio kwamba ikapata matatizo zaidi kama bahati mbaya ikafungwa tena.
Simba ikifungwa ni mambo ya mpira. Hata viongozi wanatakiwa wakae wakijua timu yao imetengenezeka, imejiunga mapema sana. Wasiweke matarajio makubwa, na kinachowapa imani kuona timu inacheza inafanya kile ambacho hakikutegemewa na wengi. Naamini hata wewe ulikuwa una uhakika kama Simba inaweza ikawa imejiunga kwa haraka kiasi hicho.
Ndio.
Wakifanya panic, imetokea imefungwa, wamefanya panic, watamfanya kila mmoja wao atoke awe anaogopa kufanya chochote. Umeona? Lakini kikubwa ambacho mimi hasa imetokea wamefungwa, wala wasife moyo, ila kuanzia mwakani hata viongozi wao wajue no excuse kwa mtu yoyote, sio kwa wachezaji, sio kwa mechi, sio kwa kufungwa, hapana.
Emmanuel Gabriel Mwakyusa, ni kushukuru sana kwa uchambuzi wako ambao najua mashabiki wataenda kujifunza kitu kutoka kwa striker wa magoli ambaye ana magoli mengi sana katika dabi za Kariakoo, lakini bado hakupewa heshima na bado watu hawajafahamu. Sasa hivi tuenda kulipeleka watu waweze kulifahamu zaidi. Kama una neno la kumalizia hapo,
Ninachosema yani, naomba iwe ni chombo chochote kinafanya kitu, kifanye kitu kwa uhakika na uhalisia, wasifanye kuhisi kutokana na kitu kingine wasichokijua. Watafuta hata wahusika ujue, usipowatafuta basi fanya kitu kwa kuona hii inawezekana, haiwezekani. Umeona?
Basi tukushukuru sana, asante sana kuungana nasi,
Nashukuru sana.
asante sana.